Eneo hili kulikuwa na shida ya maji sana katika eneo lote la bodi ambalo lina vijiji hivyo 19, vijiji ambavyo vilikuwa vina shida kubwa ya maji ambapo hakukuwa na mbadala ni kijiji cha Kilototoni na hicho kijiji cha Mkameni. Kuna watu ambao binafsi walichimba borehole ambapo yale maji walichimba kwa ajili ya matumizi yao, lakini sasa wananchi kwa sababu walikuwa wana uhitaji wa maji wakawa wanawauzia kwa ndoo shilingi 500. Umeme wa jua kwa maana halisi sasa ni kwamba ni umeme ambao hauhitaji gharama kubwa ya kuhudumia. Kwa maana kwamba ukishapata zile gharama za mwanzo, initial cost, huku kwingine unaendelea tu bila kuhitaji gharama.
Matumizi ya umeme jua kwenye miradi hiyo ambayo haitumii nguvu kubwa sana unaweza kuwa ni ukombozi kwa taifa letu.
Kabla ya huu mradi kulikuwa kuna shida ya maji sana, kwa sababu tulikuwa tunategemea mradi wa Kilema. Sasa mradi wa Kilema maji yenyewe yalikuwa ni machache sana. Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya kupata mradi huu tumeweza kunufaika sana.
Baada ya kuja huu mradi ndio kukawa na unafuu wa bei na huduma. Maana kwanza mtu alikuwa anasafiri mbali kuyafuata pale alipo, lakini sasa hivi yamesambazwa kila mahali, kwa maana kwamba kuna vilula au vituo vya umma vya kuchotea maji, au kwa maneno mengine wanaita public taps. Lakini pia kumekuwa na matawi ya nyumbani, house connection. Kwa hiyo watu wanaokoa muda mwingi ule ambao walikuwa wanapoteza kufuata huduma ya maji, wanaipata kwa karibu.
Gharama ya miradi ya umeme jua ni ndogo sana, ina upungufu wa 90% kuliko ile ya miradi ya umeme wa kawaida au miradi ya kutumia jenereta za diesel. Wito wangu kwamba wahandisi wafanye kazi ya kutosha kabla ya kutumia umeme wa jua. Ingawa unafaa sana na ni rahisi sana, lakini ni sumu kali kama hukuifanyia usanifu wa kutosha.